Mstari wa 3.
Tasoma kama ilivyoandikwa Isaya sura ya 24 mstari wa 3.
Amina. Ndiyo.
Dunia hii itafa.
Sifiwe.
Amen.
Dunia mahali ilipofika, viongozi wa dunia wanatafuta majibu ya dunia ilikofikia mahali hapa, wanakosa majibu. Bwana asifiwe sana. Mambo ni mengi ya kutisha, vita vinapigwa kila siku, watu wanauana, watu wanatoana kafara kwa ajili ya mali. Yote dunia imeharibika, imeisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja duniani kuja kwa ajili ya watu ambao wasiokuwa wanajua ni watu wanaenda. Dunia ina haya haya, watu wanahangaika. Yesu amekuja kukuokoa wewe na familia yako, wewe na jamaa zako, ili na wewe uurithi ufalme wa Mungu kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko mahali hapa, Mungu ametupa neema, ametuokoa. Tuko mahali hapa tunafurahia, tunaishi kwa ahadi kwamba siku moja tutaketi juu pamoja na Baba yetu. Haleluya! Sasa wewe mwana Nyakato, maneno haya unasikia, lakini bado unafanya moyo mgumu. Nikushauri jioni ya leo, ni wakati wako wa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kuokoka, ili na wewe ufurahi pamoja na watakatifu walioko mbinguni na duniani. Haleluya! Ngoja nikwambie kitu kimoja. Dunia inakudanganya. Kwa historia tu wewe mwenyewe unajua kuna watu walikuwepo maarufu wenye majina makubwa na walifanya makubwa, lakini mwisho wa siku historia zao zimepotea mpaka leo hazisikiki. Kuna wengine hata vitabu havijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walitisha, hata hapa Kahama walikuwepo. Kuna mtu mmoja alikuwepo anaitwa Mwanamalundi, si ndio? Si historia mnaisikia? Alifanya mambo makubwa kwamba alikuwa akitembea kwenye jiwe, unyayo wa mguu unabaki kwenye jiwe, lakini yuko wapi? Si hayupo. Haleluya! Ni heri kuwa na Yesu ambaye historia yake haifutiki. Alikufa akafufuka kwa ajili yetu, na leo yuko hai na milele na milele, na siku moja tutakwenda kumlaki kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inakudanganya, kila kitu unakiona ni kizuri machoni pako, lakini kinakupoteza. Ni heri ukamwamini Yesu, ukaokoka, ukaacha dhambi. Unajua roho yako ni mashahidi kwamba kuna mambo mengine unayatenda hayakupendezi hata wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ninaamini hii ni heri ungekuja ukaokoka ukamwamini Bwana Yesu, maana na yeye ni mwanadamu kama wewe, maana na yeye ana haki kama wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu amekuja hapa duniani kutuokoa. Hakuja kwa ajili ya sisi ambao leo tunamsema habari zake. Amekuja kwa ajili yako wewe ambaye huna matumaini. Hujui hata baada ya dakika mbili zijazo utakuwa eneo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kupitia sauti hizi za leo ndio siku yako ya mwisho, na usipookoka utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri hao wenzetu waliolala hapa jirani wao walikuwa ni wabaya kuliko wewe. Wamelala hapo, kila mmoja na staili yake alivyolala. Sio kwamba wao hawakuwa bora kama wewe, na wao walitembea kama wewe, walikula kama wewe, walilala kama wewe, na kitambi walikuwa nacho kama wewe, lakini leo hii wamelala. Si kwamba wao ni wabaya kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hata pamoja na kulala kwao pale, siku parapanda itakapopigwa ikalia, na wao pia watasikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watasikia sauti ya Bwana waliolala mauti katika Bwana, na wao pia tutapaa pamoja nao kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haleluya. Na sisi ambao tutakuta bado tupo hai, Biblia inaniambia tutabadilishwa, tutapewa mwili mpya ili tuende kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haleluya. Upo nyumbani kwako, upo wapi unatusikia, una matatizo yako ni mengi sana. Maneno ya Mungu, watumishi wa Mungu wanahubiri kila siku, unayasikia. Waimbaji wakiimba, ujumbe unausikia. Tena hata ukiwa kwenye shughuli zako, kuna baadhi ya nyimbo unakuwa unazirudia rudia, lakini hutaki kuokoka, hutaki kumpa Yesu maisha yako. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Haleluya. Yesu atusaidie sana. Wewe utakuwa mgeni wa nani usiyopenda kuokoka? Na hakuna atakayeenda mbinguni bila kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni kikao kilikaa baada ya kuona uthamani wa mwanadamu. Mungu amekuona wewe ni wa thamani, unaishi katika dunia, unamwabudu Mungu usiyemjua. Kikao kikakaa mbinguni ili wewe uokolewe, ufanane na wanaopata furaha mbinguni. Akatumwa Yesu kwa ajili yako. Alikuja kama mwanadamu, alikuja ni mwanadamu asilimia za kutosha, lakini alikuwa ni Mungu asilimia za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tumuelewe. Bwana asifiwe. Kuna watu wametoka Mwanza, wamesafiri, wamepanda vyombo vya moto, Mungu amewafikisha mahali hapa. Si kwamba walikuwa hawana cha kufanya, si kwamba walikuwa hawana sehemu za kwenda, na ukizingatia hizi ni sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, walikuwa wanaweza kutoka kwenda kufurahia na ndugu zao, lakini wameona kabla mwaka haujaisha wakuletea habari njema wewe mtu wa Nyakato, ili uokoke, umjue huyu Bwana Yesu, uweze kupaa pamoja na watakatifu kwenda kumlaki mbinguni. Wewe umefurahia, umekula ulivyokula, umekunywa ulivyokunywa,
Unatenda unavyovitenda, lakini hutaki kuokoka. Nikwambie jioni ya leo, usipomkiri Yesu kwa kinywa chako.
Atakaye kuja kubeba msalaba wako ni wewe mwenyewe. Ni heri jioni ya leo ukafanya maamuzi sahihi, ukamwamini huyu Bwana Yesu, ukafanyika kuwa mwana wake. Biblia inaniambia wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Manake kama hujaokoka wewe sio mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wale wanaomjua Kristo. Haleluya. Yes. Ngoja nikupe kisa kimoja. Haleluya. Unapokuwa duniani kama huna Kristo, kuna vitu vingi vitakusumbua na utaamua vibaya kwa sababu hujambeba Yesu. Bwana asifiwe. Ukimbeba Yesu katika ambacho kitakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa sababu umembeba Kristo ambaye ni kiongozi wetu. Haleluya. Wewe unabeba tabia za nyumbani, unabeba maagano ya nyumbani, maagano ya mizimu ya kina babu, hujui misingi yake ilikuwa ni nini. Utakuwa unapoteza watoto, unapoteza baraka zako. Ili ufanikiwe mpaka utoe kafara, uje kwa Yesu ambaye ukimwamini moyoni mwako unapokea kila kitu katika maisha yako. Ukimwamini unapokea kila unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine unatuona hapa, kuna mahali wakati kabla hatujaokoka tulikataliwa kwenye jamii zetu, tulikataliwa kabisa, tulikuwa tufai. Watu walikuwa wanatutemea mate tukipita kwa sababu hatufai, lakini tulivyomwamini Bwana Yesu tukakiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, leo hii ni watu wa kukimbiliwa. Watu wanatukimbilia, wanasema huyu Mungu wenu yeye ni wa namna gani? Anamuinua mtu kutoka chini na kumweka juu. Mtu akahama, mtu akahama. Mpokee Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Dunia hii imechoka, dunia hii inapita. Yesu anabaki milele, Yesu anabaki milele. Unasumbuka na dunia, yaani pamoja na ujanja wako wote huwezi ukaongeza hata dakika moja mbele. Unalala usiku, unasinzia, hujui nani anapita juu yako. Unaacha kumpokea Yesu anayekulinda. Haleluya. Kuna kisa kimoja. Kuna kijana mmoja alikuwa kwenye familia. Ile familia walikuwa hawampendi sana. Yaani matukio yakitokea kwa majirani wanasema fulani ndo ametenda. Sasa akakaa na mdogo wake akamwambia, mdogo wangu, mimi hii dunia imenichosha. Mimi fulani akikosea na kuja kuadhibiwa mimi. Fulani akiiba mboga, mimi ndo mwizi wa mboga. Sasa nataka ni test kufa. Yaani ni mtu na kaka, ni mtu na mdogo wake anamuomba ushauri. Akasema, sasa blaza, kufa unaweza? Si ukifa umekufa huwezi kurudi. Akasema, mimi nitajaribu kufa. Na nikifa, nikiingia kitandani nitalala, nitakuwa nimekufa. Wewe utawaambia bwana kaka huku amekufa. Akasema sawa. Kaka unakufa lini? Nitakufa kuanzia jioni. Akaingia chumbani kwake akalala. Sasa kwa kuwa tayari ilikuwa ni mpango amepanga mtu na mdogo wake, yeye dogo akaanza kulia. Hey, kaka umekufa kaka. Hey. Mama kusikia Kijana wake amelia, naye akaanza kulia. Tunajua msiba, tunajua kilio, mtu akianza kulia, yani hata mtu kama hajui ni nani amefariki, na yeye anaunganisha kulia. Kwa hiyo anaongeza kilio, si ndio? Wakaanza kulia, watu wakakusanyika. Kuna msiba kwa fulani, yule mtoto mkubwa amefariki, yuko ndani. Yule dogo yeye anajua atakufa kaka, lakini si baadaye atarudi, anatesti kufa. Kumbe kile kilio cha wale ndugu, mama alivyolia, yule mtoto akasikia maumivu sana, akasema sasa kama mamangu amelia hivi, ikitokea nikarudi itakuwaje? Nikirudi itakuwaje na kilio hiki cha mama? Watu wakakusanyika kama kawaida ya msiba, watu wakajaa lile eneo. Sasa yule dogo akasema, kaka, tayari unajua watu wameshalia, kwa hiyo rudi. Akasema hapana, mdogo wangu, ninaogopa. Unaogopa? Sio tulikubaliana kabisa ufe afu rudi. Akasema hapana, mama amelia mpaka makamasi yametoka, mimi naogopa. Teka, nenda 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 nenda. Kwa hiyo waache. Taratibu za msiba zikaendelea, ratiba za mazishi zikapangwa. Yumo ndani mdogo wake ananiambia, bwana, sasa huko wamekaa kikao, wameenda mjini kununua jeneza. Kaka, unaingia kwenye jeneza? Mdogo wangu, naogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama sisi leo tunakuhubiria uokoke, unajishauri kwenye moyo wako, unasema nyinyi mnahubiri, ni kweli maneno tunayasikia, ila ninaogopa. Sawa, ogopa, endelea kuogopa, tutakuzika wewe ni mzima. Yesu anakuja kuwachukua watu waliomkiri yeye, wewe anakuacha kisa tu uliogopa. Jeneza likaletwa, limeletwa, wakapima urefu wa namna alivyo na nini, akaja akaingizwa kwenye jeneza. Kimya, na amekufa, anajua baadaye atafanyaje, atarudi. Sasa yule kijana mdogo wake baadaye hata aende useme mama huyu anaigiza, kwa sababu msiba ukishakufa, akishakufa mtu, msiba sio wa baba wa mtoto wala wa mama wa mtoto, wale majirani nini kuja kumsaidia saidia. Si unajua mtoto anauma, ukienda kuishika maiti ya mtoto wako unaweza usitoke, mtoto anauma. Kwa hiyo majirani kama kawaida wakabeba wakaingiza kwenye jeneza, wakatoka nje, jeneza likabaki ndani. Yule dogo akaenda akamwambia kaka, yani umo kwenye jeneza kabisa, unanisikia? Nakusikia. Sasa si utoke, sasa ulikuwa unaigiza au upige chafya basi tujue umefufuka. Hapana, naogopa. Wakaenda kuaga, jeneza likafunguliwa kama kawaida, wanaagaga wakina mama wanalia machozi, kijana hajaugua, kijana ameondoka kama yupo. Marafiki wa yule ndugu wakasema, jamani, huyu tulikuwa naye na tumecheza naye bao jioni ya leo, amekufaje? Yaani alivyosikia zile kelele za marafiki kwamba amekufaje, tulikuwa naye kwenye bao, ndo sasa akapata hofu ya nguvu, akasema nikifufuka hapa ni balaa. Akakaa kimya. Mdogo wake akasema, marafiki zako wako wanalia, wengine wanagomba na wanasema ulikuwa hujawalipa hela yao, unakufaje na ile mipango mliopanga? Mdogo wangu mimi ninaogopa. Haleluya, ninaogopa. Kwa neno naogopa likawa ndo neno lake yeye na mdogo wake. Mdogo wake akipata kona kidogo ili kwenda kumsikiliza, ni kweli naogopa. Wakaenda wakaaga, wakamaliza, msumari wa mwisho, nge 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 nge. Dogo akaenda kwenye jeneza akataka kuling'ang'ania, maana yeye anajua nini kinachoendelea. Wakasema mshikeni jamani, aje jikaze, jikaze mdogo mtu, jikaze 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 jamani, pole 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 pole. Sauti ya kuambia anaigiza, nani ataielewa? Mtu ameshaingizwa kwenye jeneza, utamwambia anaigiza huyu? Na msumari wa mwisho umegongwa kaa. Nyimbo zikaimbwa, wale wengine wasiokuwa wanampenda wakasema tulijua, unajua udogo alikuwa ni mwizi mwizi, mtundu mtundu, huyu amemloga huyu, kifo hii kifo cha kimya kimya hiki, anakufa kiseresa huyu eh? Bwana, huu wizi huu ni mbaya huu. Na wengine walikuwa wanaiba, ila mizigo anabebwa yule. Haleluya!
Mwisho wa siku jeneza likaenda, wakapeleka mararoni. Nyimbo zikaimbwa, wanaume wakapanga mstari, wakapeleka mararoni. Wanaenda, dogo anakimbia tena na anagonga gonga, kaka kaka kaka, naogopa. Nyimbo zinaimbwa, mtu anapelekwa kaburini. Wakaingiza jeneza kwenye kaburi. Wameingiza jeneza kwenye kaburi. Kuna zile ule utaratibu wa kwenda kuaga ndugu na jamaa, marafiki na nini. Dogo akachungulia tena akasikia ile sauti, naogopa. Wakamzika mzima mzima. Wakaanza kufukia koleo ya kwanza, ya pili. Dogo mpaka na akajirusha akajitupa mle ndani, akasema kaka, mnakufukia, unafukiwa kaka, utoke, nyanyuka utoke, naogopa. Sasa utaratibu wa kule, na bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni siku kuna wingu la mvua. Kwa hiyo wanaume walivua mashati wakasema hapa tunafanya fasta ili mvua isije ikatukuta ikatuharibia utaratibu. Wakamzika mzima mzima. Wamemzika, wamefikia, wamemaliza. Wameenda kule kutoa shukrani familia na wananzengo kwa kuhudhuria msiba. Mdogo mtu analia machozi ya damu. Anamwambia jamani, huyu ndugu alikuwa anaigiza na nimemwambia sana, akaniambia anaogopa. Nani alielewa? Nani ataenda kumfukua kule kwamba alikuwa anaogopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa hiki kinatufundisha nini? Kisa hiki kinatufundisha maneno ya Mungu unayasikia kila siku, unayasikia, moyo wako unaofanya mgumu, hutaki kuokoka, unafananishwa na yule kaka anayeogopa. Mimi nakwambia jioni ya leo, wewe ogopa, wewe ogopa, wewe ogopa. Siku inakuja utatafuta mtu wa kuongea naye habari zako, utamkosa. Watu watanyakuliwa na kwenda juu, watu watanyakuliwa na kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haleluya! Ni heri ukaokoka ukamwamini Yesu, ni heri ukaokoka ukaacha dhambi. Ngoja nikwambie, kuna watu tunaamini kwamba sisi tumezaliwa kwenye dini zetu kubwa. Nimemkuta babu anasali, nimemkuta bibi mzaa babu anasali, na mimi nasali dini hiyo na wananijua. Na sisi familia yetu huwa ni watoaji, tunatoa kwenye dini yetu ni safi. Ngoja nikwambie mpendo wangu, siku ya mwisho itakapofika, hakuna dini ya baba, hakuna dini ya mama, hakuna dini ya mtoto, hakuna dini ya mtu yeyote. Wote tutakuwa ni wa dini moja, wote tutakuwa kwa Yesu Kristo mfalme aliyekubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Dini isikudanganye. Dini zimewekwa na watu, tutaziacha. Ni heri ukamwamini Yesu ndani yako, ni heri ukawa na Yesu katika maisha yako, utakuwa salama, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maisha mazuri pia yanatudanganya. Ni kweli Mungu amekupa baraka. Unajua fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Mimi na wewe sote ni mali ya Bwana. Kwa kuwa Mungu hana upendeleo, anampenda mtu yeyote tu, si ndio? Yaani uwe mweusi anakupenda hivyo hivyo ulivyo, uwe mwekundu hivyo hivyo ulivyo, uwe sijui ni maji ya kunde, yeye anakupenda hivyo hivyo. Unatishika na mafanikio Mungu ambaye amekupa. Unapata fedha, unapata mali, unaona mambo ya Mungu ni ya ushamba. Mimi nikwambie, mali hizo ulizonazo kama huna Yesu, huo ni ushamba namba moja. Hizo mali utaziacha wewe na roho yako tu ndio utaondoka. Kwa hiyo wana magari, usitishike na magari. Walikuwepo, kuna watu wana magari, yani hata idadi ya magari walionayo hawayajui, lakini mwisho wa siku wanaondoka na idadi ya magari yanabaki. Tena ukifa hata kabla hawajakuzika wanaanza kupiga hesabu ya kuyagawana. Mimi nitachukua lile kubwa, mimi nitachukua hili na hili. Yanakufaa nini mambo hayo? Kwa nini usione Yesu ambaye ukifa unakufa naye, ukifufuka unafufuka naye, ukiishi unaishi naye, miaka yote unakuwa wewe na yeye? Haleluya, haleluya! Ukweli kabisa. Ukiamka asubuhi wewe ni mzima wa afya, huna hata mafua, yaani unaona kama wewe ni mjane.
Ikatokea mwenzako, jirani yako amekosea, pengine labda kuna jambo amepata, amepita kwenye jaribu gumu, ameuguza, yaani unamwona kama yani yeye ni mkosaji sana. Haleluya, haleluya. Yes. Achana na mambo yanayopita, achana na kukimbizana na upepo. Upepo huwezi ukaushika hata siku moja. Dunia hii inafananishwa na upepo. Kila kinachotokea wewe unakiona ni kizuri kwa wakati huu, lakini kina madhara makubwa. Dunia hii ukisoma historia za waliotangulia hapo kuwepo duniani, hivi unajua ni wengi kuliko hata sisi tuliopo, lakini hawapo. Sisi tumepata neema, tumekuja kwenye dunia hii ambayo tumekutana na historia ya mfalme ambaye alikufa akafufuka na akapaa mbinguni, na alisema ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, ili mimi nitakapokuwepo na nyinyi wote mfanyeje? Mweko pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo hii sisi mnavyotuona hatukuwa hivi wapendwa, nawaambieni ukweli. Yaani katika watu ambao tulistahili kufa mapema nilikuwa ni mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nyumbani nilipofika darasa la tatu tu nikaacha kuishi nyumbani. Nikaa nalala kwenye miti. Kwa sababu gani? Sikuwa na chochote ambacho kingenifanya na mimi nionekane ni mtoto nyumbani. Haleluya. Mwisho wa siku mpaka wazazi wakasema, wakawa wanaongea na marafiki, bwana, watoto wako bwana ni kero. Mimi nilikuwa naiba sana miwa kwenye mashamba ya watu, miwa nikikuta ndizi imeiva iva na navuna, naenda sehemu navundika, nikienda shuleni ile wengine wako kwenye mapumziko wanacheza, mimi naenda pale nilipovundika zile ndizi, naenda nakula. Habari ya chakula nyumbani usiniulize. Haleluya. Usiniulize. Lakini mimi nimenusurika kufa kama mara mbili. Mara ya kwanza nilipata kesi ambayo sikuhusika kabisa. Mvua zilikuwa zimenyesha nyingi, maji yamepita juu ya barabara. Sasa tukaenda kuangalia maji, wengine wakaenda kuvua samaki na nini, na sisi tukaenda pale. Sasa kumbe kuna mtu, kuna ndugu nyumbani, jioni yake alikuwa amenunua mboga ya samaki. Wale vijana wenzangu wakapita nayo. Sasa moja kwa moja akasema ni fulani. Fulani ndo anakatabia kwa kupitia mboga za watu. Sasa tumeenda kuangalia maji, maji yamevuka barabara, tuone watu wanavukaje. Mimi sijui hili wala lile. Yule ndugu alikuja akanisukuma kwenye ule mfereji wa maji, nikadondoka kwenye maji, kila ni kirefu. Nilidondoka, nilizama, nikaibuka, nikajikuta niko kule mbali. Kilichoniokoa nikashika majani hivi huku. Sasa mtu mmoja akasema, ndugu yangu Peter, kama ni wizi wa namna hii, kama kuiba ndo hivi, acha, watakuua, hakuna anayekupenda huko. Maskini, sijaiba mimi na wala sikufanya mimi, na aliyeiba tulikuwa naye pale pale kwenye maji. Anasema, au jamaa anaiba huyu, tena alikuja ananukia samaki samaki huyu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mungu anapokuona unachakaa, kuna wakati anakuandalia mazingira ya kung'aa. Wale wote walionikataa leo hii nikifika nyumbani kwetu hawasemi yule mwizi wa samaki, hawasemi yule mwizi wa miwa, hawasemi mwizi wa ndizi, wananiita mbarikiwa. Ashukuriwe Bwana wa majeshi kwa kuniokoa na kunibadilisha kutoka kule kubaya na kuwa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika mahali mama yangu akatamka neno ambalo sitalisahau mpaka nakufa. Kesi zilikuwa kila siku kwa mama. Mimi kwenye ngumi nilikuwa naziweza, nilikuwa najua kupigana. Yaani takataka zote mimi nilikuwa naweza. Mimi nakumbuka nimewahi kuvuta bangi, nimevuta bangi nikiwa darasa la 6. Nimevuta bangi, tulikuwa kuna ndugu yetu mmoja alikuwa analima, ndugu yangu mimi alikuwa analima bangi. Unaenda kule tingatinga unavuka maji, alafu unaenda tena mtaa wa pili kule ndio anaenda kulimia ili watu wasizione. Sasa nilikuwa naenda kule mimi na chuma, natafuta kona, natengeneza, naona kama vile wao wanavyovuta na mimi navuta. Siku moja nikaenda kuvuta waliobakiza wao. Zile zingine zilikuwa changa. Kwa hiyo nikachukua kile kipisi cha sigara walichobakiza, nikaenda na mimi nikawasha sehemu. Dunia ina mambo mengi sana, si ndio?
Wakawa wanatushauri kwamba unapovuta bangi wewe isemezee. Ukivuta bangi ukisema nataka nifanye kazi, unapiga kazi kweli kweli na uchoki. Haleluya. Na mimi nikachukua kipisi kile nikaenda nikavuta. Nimevuta kama dakika 5 hivi, sioni chochote, yaani sioni tofauti. Baadaye nikaa naona kama kule hivi ni shimoni. Kwa hiyo nikitaka kuruka nikanyage, yaani naenda kwa Tanzania naona kama naingia shimoni naruka hivi. Kumbe hata sio shimoni, ni tambarare tu kama hapo. Baadaye nikajikuta nimedondoka kwenye chini ya mti. Nikalala. Ilikuwa saa 4 asubuhi mpaka saa 11. Pale nilipolala kulikuwa na kakivuli, kivuli kilitoka kikaniacha pale. Mimi nikapigwa jua na ile bangi. Kiukweli wakati nimelala pale mimi nilikuwa naona wazungu kule wanacheza mpira, naona kama Ronaldo fulani hivi, yani naona mambo ya mbele mbele kule. Baadaye nakuja kutoka hapo nikakuta nina njaa. Sasa akili sasa ikanituma hivi, hii njaa nitakiwa nitafute chakula. Nikakutana na shamba moja la mihogo. Niling'oa mihogo tuta la kwanza, tuta la pili, tuta la tatu, tuta la nne, mpaka matuta 6. Sasa mwenye shamba bahati mbaya alikuja akanikuta hapo hapo. Akaniuliza, ina maana hii umefanya biashara au umekula wewe? Mimi nikamwambia kwanza mimi sielewi. Yaani namuona kama ni mtu fulani hivi, yani kwamba naweza nikamshika hivi alafu nikamtupa huko. Wakati ni bonge la mtu, ila nakaona